قال البخاري رحمه الله: حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن أبي قلابة قال: كان مالك بن حويرث يرينا كيف كان صلاة النبي صلى الله عليه وسلم وذاك في غير وقت الصلاة، فقام فأمكن القيام ثم ركع فأمكن الركوع ثم رفع رأسه فأنصت هنية، قال: فصلى بنا صلاة شيخنا هذا أبي بريد، وكان أبو بريد إذا رفع رأسه من السجدة الآخرة استوى قاعدا ثم نهض. Ametuhadithia Suleiman bin Harbin, ametuhadithia Hamad bin Zaidi, amemsikia Ayub, amemsikia Abi Qilaba, amesema kana Malik bin Huwairith. Katika masala ya ushahidi au dalili za vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyingi hadithi zachukuliwa katika hadithi ya Malik bin Huwairith, kwa sababu ni katika kiongozi wa vijana waliokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusoma dini, na kabla hawajaondoka wakataka wafundishwe namna kusali, wafundishwe na watu wengine. Kwa hiyo Malik bin Huwairith ana ushahidi mwingi sana wa vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam kawafundisha au alikuwa akisali. Kwanza akimuona, pili kakaa naye muda mrefu, tatu kamfundisha vile vile kimaneno. Kwa hiyo kapata mafundisho ya theories kimaneno, halafu practical kwa vitendo, halafu vile kakaa naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya pili ni musiu sala. Kuna wengine wanachukua ushahidi wa musiu sala, wanaacha ushahidi wa Malik bin Huwairith. Katika zote zinachanganywa. Anasema kana Malik, alikuwa Malik bin Huwairith, yurina kaifa kana salatu nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akituonyesha vipi ilikuwa sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wadhaka, na hayo, fi ghairi waqti sala, katika sio wakati wa sala. Anakusudia sio wakati wa sala za fardhi, ima kuwafundisha katika sala za sunna akawafundisha namna kusali, au inaweza kuwa sunna lakini akawafundisha namna kusali vile vile. Faqama faamkana qiyam, katika anafundisha akasimama, faamkana akamakinisha, inakusudiwa kwamba akatulia katika kusimama kwake, akatulia na akasimama sawa sawa. Mtu ikiwa mzima, baada ya kusimama kichwa chake anatakiwa atizame pale anaposujudu, halafu akae sawa sawa, sio akae mguu, asimame mguu mmoja mguu mmoja, au asimamie ukuta au aegemee ukuta au aegemee nguzo, haitakiwi unless otherwise unaumwa, kwamba huwezi, ndio unaegemea ukuta. Kwa unasimama sawa sawa, halafu unazama chini. Thumma rakaa fa amkana rukuu, halafu thumma rakaa akarukuu, akatulia, akamakinisha katika rukuu, akakaa sawa sawa. La yanzuru Allah ila salati la yuqimu fiha sulba, Allah haitizami sala ambayo mtu hanyooshi mgongo wake, isipokuwa ikiwa huwezi kunyosha au unaumwa, unanyosha mgongo wako na unatulia. Thumma rafaa ra'sahu faansata hunayata, halafu kutoka kwenye rukuu, kwenye kurukuu akainuka sasa, anasema faansata, akanyamaza, hunayata wakati alqasir, hunayata ni muda mfupi, akanyamaza muda mfupi, nikana akatulia pale, akisema sami Allahu liman hamida, akatulia pale. Qala, amasema fasalla bina salata sheikhina hadha Abi Zaid Abi Buraid, akasema anasema Abi Qilaba, anasema Malik bin Huwairith akasali sala shekhi wetu huyu, na shekhi wao alikuwa akiwasalisha anaitwa Abi Buraid. Anasema alivyowafundisha Malik bin Huwairith Abi Qilaba na shekhe wao, anasema amesalisha vile vile. Wakana Abu Buraid, na alikuwa Abu Buraid, idha rafaa ra'sahu, Anaponyanyua kichwa chao, mina sajdati, kutoka sajdati al-akhirati, kutoka kwenye sijda, yani kusujudu sijda ya mwisho kabisa, stawa qa'idan thumma nahadha, yani anapokuja kukaa kitako baina sijidataini au sajidataini, anapotoka kwenye kusujudu sasa anakuja anasema stawa, anasimama sawa sawa, qa'idan, hali ya kuwa amekaa. Unapotoka kwenye sijidataini vile vile unataka umekaa sawa sawa, imma unasimamia vidole vyako, matumbo vidole vyako, au unakaa mkao wa iftirash. Yusuf, utakaa vipi kutoka kwenye sijidataini? Unasimamia matumbo ya vidole au unakaa iftirash, matumbo ya vidole au unakaa iftirash, unakunja kama unavyokaa katika mkao wa tahiyatu ya mwanzo. Moja katika mikao miwili hii. Moja katika common mistake, watu wanakunja miguu kama hivi, ile haimo katika sunna.
Hivi kama hivi.
Hiyo common mistake watu wengi sana, sio tu baina sajidataini, mpaka kwenye tahiyatu ya mwanzo, mpaka wengine kwenye tahiyatu ya mwisho. Haibatilishi sala, lakini sio katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sala yako haibatiliki, lakini sio katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio katika sunna katika sala, unakosa fadhail. Kwa hiyo vile vile bado unakaa mkao huo, unakaa uko sawa sawa, sio umepinda hivyo, umepinda upande umepinda huko. Nasema isipokuwa ikiwa unaumwa kika mzima utakao sawa sawa. Haya mambo ni muhimu sana sana katika sala, na watu wanafanya mistake mingi sana kwa sababu hawataki kuhudhuria madarasani. Babu yahwi bitakbiri hina yasjud. Wa qala Nafi' kana Ibn Umar yadha yadayhi qabla rukbatayhi. Babu yahwi, anapoporomoka, anapokwenda chini, bitakbiri hina yasjud, alikuwa anasema Allahu akbar wakati anaposujudu. Unapokwenda kusujudu unasema Allahu akbar unaposujudu. Wa kana Nafi', na alikuwa Nafi', kana Ibn Umar yadha'u yadayhi qabla rukbatayhi, alikuwa akiweka mikono yake miwili kabla ya magoti mawili. Haya masala yana ikhtilaf, masala ya kuweka magoti mwanzo au mikono mwanzo yana ikhtilaf. Tutakuja kueleza, tusome hadithi. Hadathana Abu Yaman, ametuhadithia Abu Yaman, ametuhadithia Shuaib, amemsikia Zuhri, amempa habari Abu Bakr bin Abdurrahman bin Harith bin Hisham na Abu Salama bin Abdurrahman, watu wawili hawa. Anasema anna Aba Hurairata, kwamba Aba Huraira kana yukabbiru fi kulli salati min almaktuba, alikuwa akisema Allahu akbar katika kila sala ya faradhi, wa ghairiha, na vile vile ilikuwa sio faradhi, yani fi Ramadhan wa ghairihi, na katika Ramadhani sio Ramadhani. Kwa maana inaonyesha kwamba takbiri katika kila kitu anachokifanya katika swala, toka anafunga mpaka anarukuu mpaka anasujudu mpaka anatoka kwenye sijidataini mpaka anamaliza swala. Fayukabbir hina yakum, anasema Allahu akbar anapoinuka. Thumma yukabbir hina yarka, anaporukuu anasema Allahu akbar. Thumma yaqul samia Allahu liman hamida, alafu anasema samia Allahu liman hamida. Thumma yaqul rabbana walakal hamd, anasema rabbana walakal hamd qabla an yasjuda, qabla kusujudu. Thumma yaqul Allahu akbar, alafu anasema Allahu akbar hina yahwi sajidan, anapokwenda kuporomoka anapokuwa chini wakati anasujudu. Thumma yukabbir hina yarfa'u ra'sahu min as-sujud, halafu anasema Allahu akbar anaposema hina yarfa'u ra'sahu min as-sujud, anapoinua kichwa chake kutoka kwenye kusujudu. Thumma yukabbir hina yasjud, halafu anasema Allahu akbar kwa kusujudu. Thumma yukabbir hina yarfa'u min as-sujud, halafu vile vile anasema Allahu akbar anapotoka kutoka kwenye sujud. Thumma yukabbir hina yaqumu min al-julus fi ithnataini, halafu vile vile anasema Allahu akbar katika kitako baina sijida, katika viwili, yani katika sajidataini. Wa yaf'al dhalika fi kulli rak'a, anafanya hayo katika kila rakaa, hata yafrahu min as-salati, mpaka anapomaliza sala. Thumma yaqul, halafu anasema hina yansarif, anapomaliza, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi kwake, yani Allah, inni, hakika yangu mimi, ana apa Abu Huraira, Hivyo anavyofanya katika sala, la akrabukum shabahan bisalati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, anasema ninashabihishana sana au inafanana sana, la akrabukum shabaha bisalati, mimi niko karibu zaidi katika kufanana na sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. In kanat hadhihi salatu salatahu, na ikiwa hii ni sala yake, hatta faraqa dunya, mpaka alipotengana na dunia, yani mpaka alipokufa. Tusome na hadithi nyingine ya mwisho kwa leo. Qala wa qala Abu Huraira, na amesema Abu Huraira, wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hina yarfa'u ra'sahu, alakati anapoinua kichwa chake, samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamd, amemsikia Allah anemsifu kwa sifa zote njema na kumshukuru. Rabbana walakal hamd, hakika Mola wetu wewe unastahiki sifa zote njema na shukrani. Yad'u lirijali, alikuwa akisasa akiomba dua ile kunutu ambayo tumesoma katika mlango, alikuwa akiomba dua ya kunut, yani akiomba dua kutoka kwenye rukuu. Lakini hapa ilikuwa sio dua ambayo ya kawaida, kunutu ya kawaida ambayo Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait, mpaka mwisho wake. Sio hiyo. Akisoma nini? Yad'u lirijali, walikuwa kuna Waislamu kama walivyosema katika darasa lililopita, walitekwa na maadui, bali wengine waliuliwa. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaombea watu nani, fayusamihi biasmaihim, ndani ya sala akiwataja majina yao ndani ya sala. Sasa wale watu wengine katika madhehebu mengine wanasema huwezi kutaja majina wala kusoma dua ni kuongeza maneno, sijui wana ushahidi gani? Kwa sababu ushahidi, hapana kitabu ambacho kina ushahidi mzito zaidi kama Bukhari, hapana zaidi cha mwanzo, kwa sababu Imam Bukhari alikuwa hakubali kuchukua hadithi mpaka mtu amsikie mwenyewe. Unafahamu? Na mtu ambaye ni anaaminika, hana doa hata moja. Ikiwa kuna sosote anaiacha alikuwa hadithi, na anasali istikhara kabla hadithi hajaiandika. Kama kuna chochote Allah amuonyeshe asiandike. Anasema anataja kwa majina, anasema Allahumma anjil Walid bin Walid, ewe Allah nakuomba umokoe Walid bin Walid, wa Salamata bin Hisham, na Salama bin Hisham, huyo alikuwa ni kaka yake Abu Jahl, alisilimu Salama bin Hisham. Na kama unavyojua kwamba Abu Jahl jina lake ni Umar bin Hisham, na yule aliyosilimu alikuwa Umar bin Khattab. Kwa hiyo alikuwa ni Umar bin Hisham na huyu ni Salama bin Hisham, kakake alikuwa Abu Jahl. Wa Ayyash bin Abi Rabi'a, na Ayyash bin Abi Rabi'a, walmustadhafin min almu'minin, na wale madhaifu katika waumini. Allahumma shdud wat'ataka ala Mudhar, ayo Allah nakuomba uzidishe makandamizo ala Mudhar, kabila la Bani Mudhar hawa walikuwa, waj'alaha alaihim sinina kasini Yusuf, na wajalie wapate ukame kama walivyopata ukame wakati wa Yusuf, ulivyotokea ukame wakati wa Nabii Yusuf, miaka 7 hamna chakula.